Naipongeza sana NACTVET, yani Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, kwa kuandaa maonyesho haya. Sikuweza kutembelea mabanda yote, lakini yale machache niliweza kutembelea, kwa kweli nimefurahi sana, nimehamasishwa sana, na nimehamasishwa sana na banda la Jema. Jema wako wapi? Jema sana, na kwingine kote, banda la chuo cha maji na kadhalika. Hayo ni maonyesho ya pili kufanyika. Ya kwanza yalifanyika mwezi Mei mwaka jana, na hili ilikuwa wazo zuri sana la NACTVET, na nawapongeza sana kwa kubuni na kuliendesha jambo hili. Kwa leo ni heshima kwangu kusimama hapa na kutangaza rasmi kwamba maonyesho haya yamefunguliwa rasmi. Nitafanya hivyo kwa kusema mambo, nadhani mambo manne, na kwa kifupi sana. La kwanza, tutaendelea na maonyesho haya pamoja na kwamba sasa tutayaunganisha na maonyesho mengine yanayofanyika. Ni jambo zuri na napenda kuhimiza wadau wote tushiriki. Tanga inatusubiri. Na ujue Tanga huji leo ukaondoka leo. Kwa hiyo mwakani tutakuja Tanga, Mheshimiwa Sekiboko, na tunajua tu mambo ya Tanga mengi na mazuri. Jambo la pili ambalo ningependa niliseme ni kwamba maonyesho haya na tutakavyoyaunganisha tutajitahidi yazidi kuunganisha vyuo vyetu vya ufundi, juhudi zetu za ubunifu, sayansi pamoja na shughuli za uzalishaji mali. Kwa mfano leo, na kwa nini nimewataja Jema, Jema wana senta yao iko Mwanza, wameingia makubaliano kwa maelezo yenu pamoja na Toyota na JICA kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza uwezo mkubwa wa kuwafundisha watu namna ya kutengeneza na kufanyia services magari haya tunayonunua sasa hivi, ambayo mengi sasa hivi ni more electronic kuliko mechanic. Na kwa jambo hilo tu Jema nawapongeza sana, na niliwaahidi pale, nataka kutamka tena, wizara na serikali itasimama na nyie na taasisi zetu tutafungamanisha nguvu na nyie. Mnachokifanya ni jambo zuri sana. Kadhalika tuna mfano mzuri wa kuunganisha VETA na Geita Gold Mine, na ilikuwa ni Moshi VETA, VETA ya Moshi. Tulitembelea pale na tukaona wanavyopewa mitambo ya kufanyia kazi. Wanafunzi oye! Mnaona lile box pale, mkipiga kelele litafunguka lenyewe sasa hivi. Mnajua kuna nini mle? Haya. Kwa hiyo nilichokiona Moshi pale kwenye VETA ni mafunzo mazuri sana, hasa kwenye mining, yaliyopelekea mpaka wahitimu wa pale wengine wako Mauritania, wako Ghana, ndivyoambiwa pale, wako Kongo wanafanya kazi. Na lengo letu kubwa la vyuo hivi tunavyovifanya ni kuhakikisha kwamba kweli elimu inatolewa inaweza kwenda kutumika moja kwa moja. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo, kuunganisha uzalishaji, kuunganisha utoaji wa huduma, kuunganisha moja kwa moja na elimu yetu. La tatu ambalo nataka kulisema ni mabadiliko makubwa ya mitaala inayokuja, ambayo tutaanza utekelezaji wake tunaamini mwezi Januari. Na viongozi wangu wa dini naona hapa, umeona shehe umekuja, najua tutatupigia dua hapa, padri wetu kwa kutuombea. Tunaingia katika kazi kubwa ya kubadilisha mfumo wetu wa elimu hapa nchini. Ni swala kubwa sana, swala zito, linaweza likatuletea mageuzi mazuri sana. Nataka nifafanue kwa kifupi sana kitakachotokea. Mapendekezo yaliyoko mezani hadharani na watu wote watolee maoni ni kwamba tutakuwa, ukiacha elimu ya awali, tutakuwa na elimu ya msingi ya miaka 6. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6 endapo rasimu hii itapita. Lakini huruhusiwi kumaliza shule baada ya miaka 6. Utaendelea sekondari kwa miaka 4. Kwa elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Mheshimiwa Sekiboko pamoja na baadhi ya wabunge na bungeni wanasema hiyo miaka 11 na elimu ya awali iwe ni ya lazima. Hilo tunaenda kulijadili kwa sababu tulichokitoa ni rasimu, itajadiliwa, hatimaye maamuzi yatafanyika. Ama tuseme elimu ya awali iwe ni lazima au kila shule ya msingi lazima iwe na madarasa ya awali, hayo tutayazungumza. Kwenye miaka 6 tunapunguza idadi ya masomo.
Tunabadilisha namna ya kufundisha. Kwa mfano, kufundisha Kiingereza sio mambo ya kufundisha tena grammar, unakaa unasoma rules kwa muda mrefu, unamaliza darasa la 6 hujui Kiingereza. Itakuwa ni kufundishwa kuongea Kiingereza moja kwa moja, na hizo rules na kanuni zitakuwa zinakuja. Huwezi kukaa shuleni miaka 4 unajifunza lugha alafu unatoka huwezi kuizungumza. Mimi ukinipeleka Monduli nikaa Umasaini hapa mwaka mmoja miwili nitaanza kuongea Kimasai. Sasa shule zetu kama kweli tunaweka watoto muda mrefu hawezi kuongea Kiingereza, basi tulikuwa hatufanyi kitu kwa namna sahihi. Kwa hiyo tutafanya hivyo na tutafanya hivyo kwa Kiswahili, na Kiingereza kitaanza kufundishwa kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo cha muhimu sana, tutapunguza masomo yale machache yaeleweke vizuri. Baada ya miaka 6 ni lazima wote waendelee, ila kutakuwa na mikondo miwili. Kutakuwa na mkondo wa elimu jumla ambao ndio haya masomo tutakuwa tunasoma sasa hivi kwa kawaida, yamefanyiwa mabadiliko kadhaa kwenye mitaala. Alafu kutakuwa na mkondo wa elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi, ambao kwa kweli neno moja tu linatosha kuelezea yote hayo, ni mafunzo ya amali. Kutakuwa na mkondo wa amali. Kwa mtoto akishamaliza darasa la 6, wengine wataenda elimu jumla, wengine wataenda kwenye mkondo wa elimu ya amali. Nilifurahi sana nilipotembelea banda la chuo cha maji, walivyoelezea pale, wanatoa certificate, baadaye wanatoa diploma miaka 3. Nikauliza, mliangalia mitaala? Wakasema na sisi tulistudy ile mitaala, tumeangalia, tunajua where we fit. Na waheshimiwa wabunge mlioko hapa, mtaona hii mitaala ilivyoandaliwa kwa kazi kubwa, kwamba watu wote wameshiriki. Kwa hiyo watakaoenda kwenye elimu ya amali wataenda kufanya kujifunza asilimia kubwa zaidi mambo ya ujuzi moja kwa moja, ama ufundi ule tulikuwa tunajua kama Tanga Tech, Bwiru Boys, Ifunda, Moshi Tech. Ufundi ukifika kidato cha pili una cheti, ukifika cha nne una cheti kitakachotolewa na Activate, alafu utapata na cheti cha form 4. Kwa hiyo ukitoka pale tayari unaweza ukajiajiri ukaajirika. Hao wengine wataenda elimu ya jumla, wataendelea na masomo kama hivi tunavyofanya, lakini kila mkondo utakuwa na michepuo. Kwa hiyo mkondo wa elimu ya amali kuna michepuo ya kilimo, kutakuwa na mchepuo ya ufundi uhandisi, kutakuwa na mchepuo wa muziki, kutakuwa na mchepuo wa michezo, hivyo. Kwa hiyo mtu akienda kule atachagua mchepuo anaotaka kufanya ili akimaliza form 4 amekamilika, lakini bado anaweza kaendelea ama na high school ya miaka 3 na kuchukua diploma kama wanavyofanya chuo cha maji, au akachukua yale masomo machache, maana atapunguziwa masomo, akaruka nayo high school ya miaka 2, akataka kwenda chuo kikuu kwenda kusoma. Na huyo anaenda elimu ya jumla atakwenda vile, lakini naye anaweza akachepuka akarudi upande wa amali. Kwa hiyo tunajenga aina fulani ya unyumbufu, yani flexibility. Kwa hili nalisema tu kwa sababu nataka kuendelea kuchochea mjadala. Tumesema tunataka kuamini kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 itabidi sasa tujifungie ndani kuangalia maoni na kuanza kupeleka cabinet paper kwa maamuzi ya mwisho ya serikali. Ndio maana nataka kutumia hadhara hii tena ili watu wasome mitaala hiyo, waseme wanaona nini. Kwa hiyo kutakuwa na miaka 6 elimu ya msingi, baada ya pale mikondo, mkondo wa elimu jumla, mkondo wa elimu ya amali. Ukienda elimu jumla utakuwa na masomo mengi mengi haya, na humu ndani kuna mchepuo, kutakuwa na mchepuo wa kilimo vile vile, kutakuwa na mchepuo wa muziki, lakini utakuwa nadharia zaidi pamoja na ujuzi, na lazima utachukua aina fulani ya shughuli ya amali ukiwa kwenye mkondo wa elimu jumla. Ukienda mkondo wa amali utakuwa na masomo machache sana ya darasani, mengi yatakuwa mambo ya kukufundisha utendaji na kufanya. Kwa hiyo ukienda muziki pale mara moja, kama ile wale vijana waliopiga muziki hapa, waliopiga hapa nani Rutayuga, nani Daktari Rutayuga, na mimi nataka kuahidi hawa watoto, nataka kuahidi zaidi ya milioni 1 kwa jinsi walivyocheza muziki hapa. Tu hapo nimewaangalia vizuri walikuwa wanacheza. Sasa hiyo ndio mafunzo ya amali. Akitoka pale anaweza akajiunga na bendi akacheza muziki na kadhalika na kadhalika. Wamefanya kazi nzuri sana. Hilo naomba na Activate mliangalie hilo kwa hawa vijana hawa. Kwa hiyo ukienda kule, ukienda muziki utakuwa unapiga muziki wako na kadhalika, utasoma nota na kila kitu, lakini zaidi kupiga. Ukienda michezo utasoma nadharia, lakini zaidi unacheza. Ukienda elimu jumla nadharia itaongezeka kidogo na huku utapungua. Na tutakapomaliza pale unaweza kaenda high school ya miaka 3 na ruka na diploma, High school ya miaka 2 unaruka na cheti cha kawaida. Ukienda miaka 3 una cheti chako cha kama cha form 6 na diploma, kwa sababu elimu ya amali unaajirika hapo hapo au unajiajiri ukienda huko unakwenda. Alafu unaweza ukaenda vyuo vikuu, vitakuwa vya aina mbili: vyuo vikuu vinavyotoa mafunzo ya amali na vyuo vikuu vinavyotoa mafunzo ya elimu jumla. Kwa hiyo Dar Tech, Arusha Tech mafunzo ya amali. University of Dar es Salaam main campus ilivyokuwa sasa hivi mafunzo ya elimu jumla. Kwa hiyo tutakwenda hivyo, ndio mageuzi ambayo tunaenda, na kama tunavyoenda hivi mambo yatakwenda vizuri. Naamini kwamba mwakani tutaanza shughuli za kufanya maamuzi. Napenda kuwashukuru sana wote waliofadhili shughuli hii kama alivyotajwa na naibu katibu mkuu Profesa Mdoe, na nimefurahi sana kuona ATE mko hapa, ndugu yangu Susan. Tunahitaji sana kufanya kazi na association ya waajiri kwa sababu nyie mtatusaidia sana nini mnachohitaji katika elimu yetu. Tutataka kufundisha kile ambacho mnakihitaji. Ndio maana Haule nilikuita na itabidi tu tuje tutembelee, na natamani tutakuja kuongea na nyie kuhusu VETA pale Geita. Tuimalizie, tufundishe mining pale. Wale vijana walioko pale waweze kunufaika na